Hatumwoni Mungu kwa macho ya ubinadamu, daima yu karibu nasi kuliko hata ndugu zetu. Ingawa hatumwoni Mungu kwa macho ya ubinadamu, daima yu karibu nasi kuliko hata ndugu zetu. Huyu Mungu wetu hatumuoni kwa upeo wa macho, yu karibu nasi, tunaishi naye kila siku. Huyu Mungu wetu japo hatumuoni kwa upeo wa macho, yu karibu nasi, tunaishi naye kila siku. Basi nasi tumuombe sana, sana atuongoze, na katika kila tufanya jambo ni vema kumshukuru. Basi nasi tumuombe sana, sana atuongoze, na katika kila tufanya jambo ni vema kumshukuru. Nilipokuita e Mungu daima uliniitikia, wala haukukawia. Huyu Mungu
Tumsifu Yesu Kristo. Tarehe 11 Februari kila mwaka ni siku ambayo Kanisa Katoliki ulimwenguni huadhimisha siku ya wagonjwa duniani. Nichukue nafasi hii kutoa ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco ambao umeutoa katika kuadhimisha siku hii ya wagonjwa duniani tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2019. Mlipokea bila malipo, toeni bila malipo. Mathayo 10 mstari wa 8. Wapendwa kaka na dada zangu, mlipokea bila malipo, toeni bila malipo. Haya ni maneno yaliyotamkwa na Yesu Kristu alipowatuma mitume wake kwenda kueneza Injili ili ufalme wake uweze kuenea kupitia matendo ya ukarimu na upendo. Mlipokea bila malipo, toeni bila malipo. Mathayo 10 mstari wa 8. Katika kuadhimisha siku ya wagonjwa duniani itakayoadhimishwa rasmi tarehe 12 mwezi wa pili Mwaka 2019 huko Calcutta, India, kanisa kama mama kwa watoto wake wote na hasa walio wagonjwa, linatukumbusha kuwa ishara ya ukarimu na upendo kama wa yule Msamaria mwema, kama njia thabiti ya uinjilishaji. Kuwajali na kuwatunza wagonjwa inahitaji utaalamu, upole, unyoofu na unyenyekevu unaotolewa bila kujibakiza. Matunzo na yanayomfanya yule anayehudumiwa kuonja kupendwa. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtakatifu Paulo anauliza, ni kitu gani ulicho nacho ambacho hukukipokea? Wakorinto sura ya 4 mstari wa 7. Ni kweli na dhati kabisa, kwa sababu ulicho na ulicho nacho ni zawadi. Maisha ya mwanadamu hayawezi kufanywa kuwa ni mali binafsi ya mtu, na hasa kwa sasa kutokana na kukua kwa sayansi ya tiba na bioteknolojia ambavyo vinaweza kutushawishi kuchezea mti wa uhai. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24. Katika utamaduni wa sasa wa kutapanya na kutojali, naomba nitamke kuwa ukarimu ndio neno lifaalo kutoa changamoto kwa tabia za sasa za ubinafsi na jamii kugawanyika. Ukarimu ukihusisha upya mahusiano mapya na ushirikiano kati ya watu na tamaduni nyingine. Mazungumzano ambayo ni chimbuko la ukarimu hufungua fursa ya mwanadamu kukua na kuvunja utengano baina ya jamii. Ukarimu ni zaidi ya kutoa zawadi, inahusisha kujitoa binafsi na yasiyo kuhamisha vitu au mali na kuvitoa kwa wengine. Ukarimu hutofautiana na kutoa zawadi kwa sababu kutoa zawadi huhitaji kujitoa binafsi. Ukarimu huchagizwa na nia ya kutaka kujenga uhusiano na yule anayepokea ukarimu au zawadi. Ni hali ya kuwakubali wengine ambayo ndiyo msingi wa jamii. Ukarimu ni asili ya Mungu. Ukarimu wa Mungu ambao ulifika kilele kwa ujio wa mwanaye na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu ni maskini, mhitaji na fukara. Tunapozaliwa tunahitaji matunzo kutoka kwa wazazi ili tuishi, na katika kila hatua ya maisha tunabaki wategemezi kwa watu wengine kwa kiwango fulani. Daima tunakuwa tunatambua kuhusu udhaifu wetu kama viumbe mbele ya watu wengine na dhaifu katika hali mbalimbali. Unyenyekevu wa kukubali udhaifu wetu utufanye tuone haja ya kushirikiana na wengine kama tendo la fadhila katika maisha. Kuukubali ukweli huu hutufanya tutende kwa kuwajibika kwa kukuza yaliyo mema kwa mtu binafsi na kwa jamii. Ni pale tu tunapojiona sio kama tuliojitenga na dunia, bali tulio katika maungano na wengine, tutaweza kujenga utamaduni wa umoja unaojali dunia yetu ya pamoja. Tusiogope kujiona wahitaji au wategemezi kwa wengine, kwa sababu binafsi na kwa juhudi zetu tu hatuwezi kumaliza mapungufu yetu. Kwa hiyo tusiogope kukiri mapungufu yetu, kwa kuwa Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo alijinyenyekesha kwetu, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8. Na anaendelea kufanya hivyo, na katika umaskini na udhaifu wetu anatusaidia na kutukirimu zaidi ya matarajio yetu. Katika kuadhimisha rasmi siku hii nchini India, napenda kukumbusha kwa furaha na kuenzi mfano wa Mtakatifu Teresa wa Calcutta, ambaye ni mfano wa ukarimu uliodhihirisha upendo wa Mungu kwa maskini na wagonjwa.
Kama nilivyosema wakati wa kutangazwa mtakatifu Mama Teresa, maisha yake yote yalikuwa ni ya kumimina huruma ya Mungu, akijiachia aweze kutumika kwa ajili ya wote na kuwa mtetezi wa uhai wa wale ambao hawajazaliwa na wale walioachwa na kutupwa. Alijinyenyekeza kwa walioachwa wafe kando kando mwa barabara, akiona ndani mwao hadhi na uzuri wa kimungu. Alifanya sauti yake ikasikika miongoni mwa wenye mamlaka ya dunia, wajitambue na wasutwe na dhamiri zao kwa maovu na umaskini waliotengeneza kwa watu wengine. Kwa Mama Teresa, huruma ilikuwa chumvi iliyotoa ladha kwa kazi yake. Ilikuwa ni mwanga ulioangaza kwenye giza la wengi ambao hawakuwa tena na machozi ya kulia kutokana na umaskini na mateso. Utume wake katika miji na pembezoni mwa miji umebaki kuwa ushuhuda wa ukarimu wa Mungu kwa maskini. Homilia iliyotolewa tarehe 4 Septemba 2016. Mtakatifu Mama Teresa, tusaidie kuelewa kuwa kipimo cha matendo yetu kiwe upendo wa kutojibakiza kwa kila mwanadamu bila kujali lugha, kabila au dini ya mtu. Mfano wake unaendelea kutuongoza na kutufungulia fursa za furaha na matumaini kwa wote wenye kiu ya uelewa na upendo, na hasa wale wanaoteseka. Ukarimu huchochea na kudumisha kazi nyingi za wahudumu wa kujitolea ambazo ni muhimu sana katika sekta ya afya na hasa matunzo ya wagonjwa, wahudumu ambao wanawakwa na moyo wa Msamaria mwema. Nitoe shukurani zangu na kutia moyo taasisi zote za wahudumu wa kujitolea waliojikita katika kuwasafirisha, kuwasaidia wagonjwa, wale wote wanaohamasisha uchangiaji wa damu na uchangiaji wa viungo vya kusaidia wengine. Huduma za kujitolea ni moja ya eneo la pekee linalodhihirisha umuhimu wa kanisa katika utunzaji wa wagonjwa na utetezi wa haki za wagonjwa, na hasa wale walioathiriwa na magonjwa yanayohitaji uangalizi maalum. Napenda pia kutambua juhudi kubwa mnayofanya ya kujenga ufahamu na kuzuia magonjwa. Kazi yenu ya kujitolea katika vituo vya afya na nyumbani, pamoja na uangalizi na kutoa huduma za kiroho ni ya umuhimu na msingi mkubwa. Wagonjwa wasiohesabika walio peke yao, wazee, walio dhaifu kiakili na kimwili wanafaidika na huduma zenu. Nawahimiza kuendelea kuwa ishara ya uwepo wa kanisa katika dunia ya sasa. Mhudumu wa kujitolea ni rafiki mzuri ambaye mgonjwa anaweza kueleza mawazo yake na hisia zake kutokana na uvumilivu na unyenyekevu walio nao wa kusikiliza. Volunteer anamwezesha mgonjwa aache kuwa mpokea huduma bali mshiriki mkamilifu wa mchakato wa matibabu, hali inayorudisha matumaini na kufungua milango ya kuwa wazi ili kuboresha matibabu. Kazi ya volunteer hueneza maadili mema, matendo mema na kujenga mfumo wa kuishi uliojikita katika misingi ya ukarimu. Ni njia nyingine ya kufanya huduma za afya ziwe ni za kibinadamu zaidi. Roho ya ukarimu inapaswa kuchochea taasisi za afya za Kikatoliki, iwe ziko katika nchi zilizoendelea au katika nchi maskini za dunia yetu, kwa kutoa huduma zao wakiongozwa na Injili. Taasisi za afya za Kikatoliki zinaalikwa kuwa mfano wa kujitoa, wa ukarimu na zenye mshikamano kama mwitiko dhidi ya hulka ya kutaka faida bila kujali madhara, hulka ya kutoa ili kupokea na hulka ya kunyonya bila huruma. Nahimiza kila mmoja Katika ngazi zote kukuza moyo wa ukarimu wa kuwa zawadi kwa wengine kama njia pekee ya kushinda utamaduni wa kutaka faida na utapanyaji. Taasisi za afya za Kikatoliki zisitumbukie katika mtego wa kuendesha biashara ya huduma za afya. Zinapaswa kujikita katika kumhudumia mtu kuliko kuangalia faida. Tunatambua kuwa huduma za afya ni shirikishi inayohusu kufanya kazi na wengine, inayohitaji kuaminiana, urafiki na mshikamano. Na hazina ni hazina inayofurahiwa kikamilifu pale inapotolewa kwa wengine. Furaha ya kujitoa na kuwa zawadi kwa wengine ndiyo barometa ya afya ya Mkristo. Na wakabidhi nyote kwa Mama Mfariji wa wagonjwa, atusaidie kushirikishana karama tulizopokea kwa roho radhi ya masikilizano na kupokeana. Tuishi kama kaka na dada katika Kristo, tukiwa makini kutambua mahitaji ya wengine, kutoa kwa moyo wa ukarimu na kujifunza moyo wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Kwa upendo mkuu na wahakikishia ukaribu wangu nanyi katika sala na kwenu nyote na watumia baraka za kitume. Vatican City, tarehe 25 Novemba 2018, Papa Francis. Wapendwa waumini na watu wenye mapenzi mema, maadhimisho ya siku ya wagonjwa duniani kitaifa hapa nchini Tanzania yatafanyika katika Jimbo Katoliki la Ifakara kwa Baba Askofu Salutaris Libena. Siku hii ni siku ambayo kuanzia tarehe 9 tunapaswa kama waumini na watu wenye mapenzi mema kufanya matendo ya huruma. Kila mmoja wetu kuwa ni Caritas, ni upendo kwa wengine, kujitoa kwa njia mbalimbali kuwahudumia wagonjwa. Tunaweza kufanya machache kama vile kujitoa au kwenda kutoa damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, kutembelea wagonjwa walio hospitalini au majirani zetu. Si lazima wewe waumini wa Katoliki, ila ni watu wote ambao ni sura na mfano wa Mungu wamewekwa miongoni mwetu. Tunaweza kutoa fedha au vitu vikaenda hospitalini ili kuweza kukidhi mahitaji mbalimbali ya wagonjwa wetu. Tunaweza pia kuwaombea wagonjwa. Tunaweza pia kujifunza huduma ya kujitolea kwa ajili ya wagonjwa ambayo tunamwona Baba Mtakatifu anazungumzia umuhimu wa kada hii ya wahudumu wa kujitolea. Pia katika kuadhimisha siku hii ya wagonjwa duniani, Kanisa Katoliki lina kituo kinachotoa mafunzo ya kuandaa wataalamu wa kutoa huduma za kujitolea, machaplain wanaofanya kazi mahospitalini na wakati mwingine kwenye nyumba au nyumbani mwa wagonjwa. Kituo hicho kiko Mwanza, kinaitwa Clinical Pastoral Training Center, kiko pale Bugando, ambacho tarehe mwezi wa 7 mwaka jana kiliungua kutokana na moto, hitilafu ya umeme. Tangu wakati huo masomo yamesimama. Tunawaalika wote wenye mapenzi mema tuweze kushiriki kwa pamoja kuweza kufanya ukarabati wa hicho chuo ili kiweze kuzalisha wahudumu wengi wa kujitolea ambao ni kada muhimu ambayo inasaidia wagonjwa. Wote tumewahi kuugua au wengi wetu. Unaona inavyopendeza unapokuja kuona mtu amekuja kwako akasikiliza hata matatizo ambayo daktari huwa hayasikilizi. Hawa wahudumu ndio wanasaidia kwenda hatua ya mbele zaidi ya pale ambapo daktari anaishia, wao wanaanzia hapo na kuzitia shime zile familia na hao wagonjwa. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu niliyesimama mbele yenu, naitwa Jovin Riziki, Mkurugenzi wa Kurugenzi ya Huduma za Jamii ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.
Msifuni Bwana Mungu wetu aliyeziumba mbingu, nchi na vitu vyote vilivyomo. Atukuzwe Mungu wetu wa mbinguni, asifiwe Mungu wetu wa mbinguni, ameumba wanyama, Mungu wetu wa mbinguni, akaumba wadudu, Mungu wetu wa mbinguni, hakuna wa kufanana na Mungu wetu wa mbinguni, atukuzwe Mungu wetu milele. Hapo mwanzo Mungu alipotuumba, akatupa vitu vyote tutawale na tumwabudu. Alipotuumba, akatupa vitu vyote.